Unaambiwa siku ya leo kulikuwa kuna mdada mmoja anaomba sana, akawa anasema, "Ee Mungu, naomba nisaidie, kila jambo langu nalolifanya wewe nikubalie tu, wanaume wote wawe wangu." Unaambiwa jina lake huyu dada anaitwa Chizi na kazi zake ni za kujiuza ili tu aweze kukidhi mahitaji yake ya hapo nyumbani. Baada ya hapo aliweza kutia kimakeup chake, yaani leo naenda kugawa yote mpaka kieleweke. Basi aliweza kuondoka zake. Huyu mdada tunayemuona hapa jina lake anaitwa Sharon. Unaambiwa mdada huyu kutokana na CV zake, basi kazi ile ikawa imebuma. Tunahitaji mfanyakazi aliokuwa na uzoefu at least hata wa miaka 4. Basi unaambiwa mwamba aliweza kusema, na hili ni jukumu letu, lazima kuweza kuangalia mtu ambaye alikuwa na ujuzi at least wa miaka 4. Kwa hiyo nashukuru sana. Unaambiwa Sharon aliweza tu kunywe hapo baada tu ya kukosa kazi, maana vigezo vyake havikidhi mahitaji. Aliamua kurudishiwa CV zake. Haya bana, unaambiwa huku Chizi barabarani alikuwa tu anaimba, mara ghafla aliweza kukutana na rafiki yake. Unaambiwa wawili hawa hawapatani kabisa. Chizi aliweza kumwambia rafiki yake, "Oh, nakuona, maana siku hizi naona kama vile ujiuzi, kwani umepatwa shida na nini? Kwa sasa naomba tu niache, maana mambo hayo mi nishayaachaga." Basi unaambiwa ile Chizi kuambiwa tu hivyo aliweza kumind sana kitendo kile, maana kama vile hajapenda. Unaambiwa baada ya hapo Chizi tu aliweza kuondoka zake na kumwaga rafiki yake, ila huku kwa rafiki yake kama vile roho inamuuma, kwani amepata wapi mganga? Eh, jamani. Ile Sharon baada ya kutoka kazini huko kuomba kazi, ila anatembea tu, basi aliweza kumwagiwa maji. Aliweza kushtuka na kushangaa sana, maana kitendo alichofanyiwa sio poa. Mara ghafla tunamwona tajiri mmoja alikuwepo anakuja, akawa anamuuliza, "Naona kama vile hauko sawa, ila natambua, ila ngoja nikupe basi hapa hivi shati, maana lipo tu kwenye gari yangu, ila naomba samani kama nitakuwa nimekukwaza, maana madereva wengine hawakogo makini." Haya bana. Baada ya hapo aliweza kuongozana naye na kisha kumpatia hiyo shati, na huyu mzee kumbuka tu ni tajiri hapo mjini Lagos na jina lake anaitwa Ekene. Basi huwa anapenda kuwasaidia watoto yatima. Baada ya hapo Sharon aliweza kupatiwa hiyo tisheti, basi aliweza kushukuru, ila akasema haina shida, mimi nitabadilisha tu huko. Akamwambia ah, basi sawa, haina shida. Kila mzee huyo alisema nashukuru sana, basi kila kitu kitakuwa sawa. Basi bana, waliweza wote kushukuriana na kisha kuondoka. Tunaangukia upande wa pili huku hivi, kuna huyu jamaa jina lake anaitwa Nathan. Basi unaambiwa jamaa huyu aliweza kupata ajali na kisha akaweza kupelekea kupata ukichaa. Basi bana, unaambiwa huyu mwamba amepoteza kumbukumbu na isitoshe anawasumbua dada wa kazi vibaya mno, na hii ni hatari. Omba tu nicheke kidogo, maana ni hatari. Basi tuendelee, mzigo unaturudisha huku kwa Chizi. Baada ya kupiga pesa zake za mshindo, anakula chakula kizuri tu, na hapa tunamuona Sharon akiwa anaingia ndani, na hapa ndipo tunapojua kumbe Chizi na Sharon ni mtu na rafiki yake. Chizi aliweza kumuuliza, ehe, huko ulipokwenda umefanikiwa? Chizi, kwa hili nazidi kuchanganyikiwa, yaani isitoshe eti mtu anataka tu ujuzi ndani ya miaka 4, isitoshe kila interview unayofanya ni hivyo hivyo tu. Unaambiwa kwa Sharon kila ofisi anazoingia, kila akifanya interview ngoma ni kubuma tu. Naona hata hiyo rangi yako ni nzuri, kwa nini usijiunge na mimi? Naambiwa bana, Chizi aliweza kumwambia Sharoni ili tu aweze kujiunga na kazi, ashirikiane na yeye, maana kila kazi anayofanya yaani ni mwendo wa kubuma tu. Ila Chizi, unajua nini, huko nilipotoka kuna mtu alikuwa amenimwagia maji, isitoshe nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo kuna msamaria mwema tu ndo alikuwa amenipa shati hii, kwa hiyo hata wewe usijali, ni sawa, maana mimi nakuangalia tu. Ungeachana na hizo interview, maana hata sura yako ni nzuri, isitoshe inashawishi. Unaambiwa baada ya hapo aliweza kumwambia rafiki yake tu, nimekuwekea chakula, nenda tu ukachukua kwenye friji. Haya bana. Basi aliweza kumkumbatia na kisha kaondoka zake. Tunarudi upande wa pili huku hivi, jamaa alikuwa amepatwa na ukichaa kabisa. Jomba yake akawa anauliza, hivi imechukua muda gani kupelekea kiasi mpaka kuwa hivi? Akasema mimi mwenyewe sijui, yaani mimi mwenyewe nilipo hapa nashangaa tu kumwona kama hivi. Naomba nisikilize, mimi ni mjomba wako. Naambiwa Nathan ndo kwanza alikuwa hata elewi. Mzee wewe kaa naye, kwa hili mimi limenishinda. Unaambiwa kila mfanyakazi atakayekuja hapa hivi hawezi kuvumiliana na hali kama hii. Baada ya hapo Mr. Ken alikuwa ni mtu wa mawazo sana, na huyu tunayemuona hapa aliyekuja ni shangazi yake na Nathan. Nachohitaji ni mnilipe tu pesa yangu na mimi niondoke. Unaambiwa tajiri Ekene akawa anauliza, ni bora tu mueleze situation iliyotukuta shangazi, nadhani kila kitu umeshajua, kwa hiyo mimi acha tu niondoke.
Unaambiwa kila mfanyakazi atakaye kuja ni mwendo wa kusepa kama ngiri mkia juu. Ila shangazi alisema, kwani Nathan yuko wapi? Basi mzee alimwambia yuko huko juu, kwa hiyo wewe unaweza kwenda kumfuata tu. Haya bana, tunahamia upande wa pili. Sharon tunamwona ameenda tena kwenye kampuni kuomba kazi. Nadhani ni muda sasa umeshatimia, kwa hiyo njoeni. Unaambiwa mama yule aliweza kuwaita watu, basi pale waliweza kuja. Naombeni nionyesheni jinsi mnavolia. Basi wafanyakazi wale wote walianza kulia. Unaambiwa Sharon akawa hapo anashangaa kipi kinachoendelea, akawa haelewi tu. Unaambiwa watu walikuwa wanalia mpaka kuanguka, huku Sharon akawa anashangaa tu. Nadhani mpaka sasa utakuwa umeelewa, maana hizi ndo kazi zetu tunazofanya. Hata pia tukienda kwenye misiba huwa tunalia kama hivi. Unaambiwa Sharon alikuwa anaweza kushangaa kazi hiyo, hii ni kazi aina gani? Naambiwa Sharon aliambiwa na mamake, kama uhitaji hii kazi basi unaweza ukaondoka. Haya bana, Sharon naye akawa anaanza kulia. Mama, naomba nisaidie kazi, si unajua na mimi sina kazi. E Mungu, e Mungu. Unaambiwa mtoto yule alikuwepo analia, watu wakawa wanamwangalia tu. Basi bana, aliweza kupitishwa. Unaambiwa ilikuwa imepita siku moja, na hii ilikuwa ni siku tu ya majaribio. Unaambiwa alikuwepo analia vibaya mno. Baada ya hapo, unaambiwa Sharoni aliweza kumhadisia rafiki yake Chizi, yaani leo nimeweza kulia sana, kwa hiyo nimepata hela kama 10,000 hivi, na hapo nilipo sijatoa hata CV zangu wala cheti. Unaambiwa Chizi kusikia hivyo alikuwa anacheka sana, akasema eh. Sharoni akawa anamwambia rafiki yake, yaani hapa nimelipa pesa nzuri tu na isitoshe ni kazi ya kulia, kwa hiyo wewe tunaweza tukaingiza pesa nyingi sana kama ukiweza. Chizi akawa anasema hivi inawezekanaje nitoe machozi alafu pesa nipate? Yaani kiukweli hii inashangaza sana. Unaambiwa Sharoni basi aliweza kufurahi baada ya kupata kazi ya kulia tu msibani, noma sana. Unaambiwa baada ya hapo Chizi alikuwa anacheka sana baada ya rafiki yake kupata kazi tu ya kulia msibani. Unaambiwa ni siku kadhaa, unaambiwa Chizi aliweza kutoka, na baada ya hapo alikuwa ametoka na mwanaume mmoja hivi. Yaani unaambiwa mwanaume huyu aliweza kumtandika Chizi makofi vibaya mno. Rafiki yake akawa anashangaa, hivi inawezekanaje unatoka na mwanaume kutoka online afu isitoshe na kutumia alafu anakupiga kama hivi hivi, inaingia akilini kweli? Hebu achana na hiyo kazi, na mimi nilikwambia tu. Chizi akawa anasema, yaani huo sio mteja, ni muuaji. Yaani anathubutuje kuniumiza mimi uso kama hivi? Yaani anataka kuniua kweli kabisa. Tunaambiwa huku nyumbani tunakutana na shangazi yake na Nathan. Unaambiwa Nathan alikuwa anafanya michezo ya ajabu, badala ya kula yeye anamwaga tu chakula. Nathan, naomba usifanye hivyo, mimi ni shangazi yako, unaharibu chakula. Shangazi aliweza kuongea maneno mengi, ila upande wa Nathan yeye akawa haelewi tu, yaani anafanya tu vitimbwi mbele ya shangazi yake. Aliweza kuvunja glasi, shangazi yake aliweza kushtuka sana kwa kitendo kile Nathan alichokifanya. Kweli shangazi kilikuwa kimemuumiza, alafu isitoshe walikuwa wameshapatwa na msiba. Unaambiwa siku iliyofuata walikuwa wanajiandaa kwenda msibani. Unaambiwa Chizi alikuwa amejiandaa na huu msiba, yani kama vile ameupania, huko rafiki yake akawa anamwangalia, ujue nakusubiria wewe hapa, tuondoke. Baada ya hapo waliweza kuondoka. Unaambiwa wao wakipata msiba huwa wanasema wanaenda kazini. Na hapa tunakutana na mzee Nkene. Unaambiwa mzee huyu aliyefariki ni kaka yake. Mabibi na mabwana, huyu aliyefariki ni ndugu yangu, yaani ni kaka yangu. Kuna watu walimvamia na isitoshe waliweza kumpiga risasi. Unaambiwa huku kwa Chizi alikuwa akiweza kuwasha moto vibaya mno, yaani ni analia tu. Kwa hiyo ndugu na marafiki, kiukweli msiba huu umeniumiza kweli kweli. Unaambiwa Mr. Nkene na yeye aliweza kulia, na hapa hatujui kisa na mkasa, kwani ni kitu gani kilichotokea mpaka mzee kupigwa risasi. Naambiwa huku kwa Chizi alikuwa anauwasha moto tu, yaani kisa tu amesikia kuna wali na kuna pilau. Baada ya hapo Sharon alienda kusoma usia wa marehemu. Marehemu aliweza kuacha mali na makampuni na mtoto mmoja. Kwa hiyo yeye ndo anayejua siri za kampuni. Baada ya ukweli wote kujua, huwezi kuamini bana, Chizi aliweza kuwasha moto tena. Baada ya hapo na kisha akaweza kusema mrithi wa mali hizi Ni Enkene, yeye ndiyo atakayekuwa mrithi wa mali hizi. Na Sharon baada ya kumaliza kusoma basi aliweza kwenda kukaa zake, na ni muda sasa wa msosi. Unaambiwa chizi alikuwa akiweza kuchukua mifuko miwili miwili. Huku Sharoni alizidi kumshangaa tu rafiki yake, akawa anasema jamani, we mbaba, naomba tu niongezee hata nyama zingine. Unaambiwa Sharoni aliweza tu kumshangaa rafiki yake na hakuweza kusema chochote. Unaambiwa watu wote waliweza kugawa chakula nini na nini. Unaambiwa baada ya Sharoni kumaliza kula msosi basi aliweza kutoka uani. Unaambiwa jamaa alivyomuona tu Sharoni akawa anaita mke wangu, mke wangu, na baada ya hapo aliweza kukimbia mpaka mbele za watu, watu wote wakawa wanashangaa. Unaambiwa jamaa aliweza kusema jamani, muoneni mke wangu, huku akiwa amemng'ang'ania. Watu wakawa wanamwambia mwachie, mwachie binti wa watu. Unaambiwa siku ilikuwa tu ni siku ya msibani, alafu isitoshe ni mwendo wa vurugu tu. Unaambiwa tajiri Enkene aliweza kuomba radhi na kisha akasema mambo yote yatakuwa sawa. Unaambiwa huku kwa jamaa alikuwa akiweza tu kumng'ang'ania Sharoni, kisha namwita huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Unaambiwa shangazi alizidi kuchanganyikiwa, kwani ni kitu gani kinachoendelea hapa? Wewe ni mke wangu, naomba basi nilale hata hapa. Huwezi kuamini bana, jamaa aliweza kulala kwenye mapaja ya Sharoni, huku Sharoni alizidi kumwangalia tu na kisha akawa anashangaa. Haya, kwani unataka kulala? Haya, unaweza ukalala, kila kitu kitakuwa sawa. Unaambiwa shangazi mtu na tajiri wakawa wanashangaa. Baada ya hapo jamaa akawa anasema twende huku, at least hata nikakuonyesha chumba changu tu wote tulale wote. Basi mwamba aliweza kumchukua binti taratibu na kisha kuondoka naye. Baada ya kumpeleka mwamba, unaambiwa Sharoni aliweza kukimbia na kisha kuondoka. Kwani jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Sharoni. Haya bana. Baada ya hapo shangazi akawa anasema nashukuru sana kwa kumtuliza mwanangu. Hivi Sharoni, hapo ulipo una kazi? Baada ya Sharoni kuulizwa tu hivyo, yeye hakuwa na jibu la uhakika. Basi bana, shangazi aliweza kumtaka Sharoni akae ndani ya mwezi mmoja tu, maana wana safari ya kwenda huko kijijini. Na baada ya hapo shangazi aliweza kumweleza Sharoni, ila Sharoni yeye hakuwa tayari, maana anaona kama vile kazi hii hatoiweza. Unaambiwa huku kwa shangazi aliweza mpaka kumpigia magoti, ila Sharoni akamwambia shangazi, naomba tu unyanyuke, kila kitu kitakuwa sawa, tafadhali naomba tu nielewe, mimi nitakulipa kiasi chochote kile utakachotaka. Unaambiwa shangazi aliweza kumwambia hivyo Sharoni, kuomba, naona wewe ndo mtu unayenifaa kabisa. Na baada ya hapo huwezi kuamini bana, Sharoni aliweza kubaliana na ile kazi. Bana, tambala la tupeleka huku sasa, tunamwona pa shangazi alikuwa anaongea na Mr. Enkene, yule binti wa jana ambaye nilikuwa naweza kuongea naye anaweza kaja leo, na mara ghafla mlango uligongwa. Basi bana, shangazi si akaenda kumpokea huyo mgeni wake, na huwezi kuamini bana, kumbe alikuwepo ni Sharoni ameingia ndani ya mjengo wa Mr. Enkene. Waliweza kusalimiana naye pale. Basi bana, binti akawa anasema nadhani ni majuzi tu uliweza kunipa tisheti yako. Ah, kumbe ni wewe. Akaniambia ni mimi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Karibu na hapa ndo nyumbani. Baada ya hapo salamu zote basi, huwezi kuamini bana, shangazi alienda kumuonyesha katika chumba cha mwamba. Shangazi akawa anasema huyu ndio atakayemhudumia na kila kitu kitakuwa sawa, ila tu hapendagi ugomvi nini na nini, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa aliweza kunguruma kidogo bana. Binti akashtuka, akahisi kama vile mchizi anataka kumpiga, akamwambia wewe usiogope, ondoa shaka. Na baada ya hapo shangazi kumpa maelekezo yote Sharoni, basi waliweza kuondoka. Unaambiwa usiku ule huwezi kuamini bana, Sharoni alikuwa anawaza mambo mengi sana, maana kama vile anaogopa. Isitoshe ndio siku yake ya kwanza kwenda kulala kwenye mjengo kama huu, yaani ni mwendo wa kishuashua tu. Unaambiwa Sharoni alikuwa anazidi sana kupatwa na uoga bana. Haya bana, aliweza kuamka baada ya kusikia tu kelele na ile tu anaangalia simu yake, huwezi kuamini bana, ilikuwa ni saa 8 ya usiku. Basi aliweza kuchomoka chapchap na ile tu binti anafika nje na aliweza kumkuta tu mwamba ni anapiga tu tease attention. Mwamba akawa anasema ni mimi hapa General, nadhani ile mishe tutaweza kuikamilisha tu na hapa tupo kwenye mipango. Binti aliweza kumwita Nathan, tafadhali naomba uache, huu ni muda wa kulala, nadhani General kila kitu kitakuwa sawa. Binti basi aliweza kuitikia akasema sawa, haina shida. Ambio huku kwa mwamba ni left right, left right. Na baada ya hapo bana, huwezi kuamini bana, alivyoambiwa tu hivyo basi taratibu aliondoka zake. E bana, zigo linaanguka upande wa pili huku hivi kwa chizi. Alikuwa anaongea na rafiki yake, akawa anamwambia kama kuna msiba mwingine umetokea ni bora tu niite.
Maana nimemisi nyama kweli kweli yani. Usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe niaminie, nadhani hapa nipo katika mjengo wa kishua. Sasa unaambiwa maisha ya chizi, yani yeye isitoshe ni kila siku anatamani tu awe anapenda kula. Yani huyu mwanamke kiujumla tu anapenda maisha ya kitajiri. Naambiwa sasa ni asubuhi na mapema, maana leo safari ile imewadia. Basi bana, wazee pale waliweza kumwaga binti nini na nini. Nadhani hii inaweza kutosha kwa ajili ya matumizi yako tu, maana ni ndani ya wiki moja. Binti aliweza kushukuru sana, akawa anasema kila kitu kitakuwa sawa. Na baada ya hapo wazee waliweza kuondoka. Baada ya masaa machache kupita, Sharon aliweza kutulia hapo nini na nini, kwamba naye alitoka zake huko ndani. Ila Sharon anamwangalia tu hivi, basi aliweza kushtuka sana. Sharon akawa anasema, nikusaidie maji? Kwani kuna kitu kipi unachokitaka? Kwani hapo ulipo una njaa? Kwani kuna kitu chochote unachotaka kula? Mwamba yeye ni kimya tu, anamwangalia. Nathan aliweza kupiga hatua mbili tu, alishika remote na kisha kazima TV na kisha aliamua kuondoka zake. Bas bana, na yeye binti aliamua kwenda kumfuatilia taratibu mpaka kuingia kwenye chumba chake. Maana aliona kama vile hayuko sawa na ni muda wa kumpa dawa sasa. Kwa hiyo itabidi uamke. Binti aliweza kumwamsha mwamba. Binti aliweza kuweka zake pale dawa na kisha kwenda uani. Aliweza kwenda tu kuhakikisha kama vile maji yanatoka nini na nini, ili mwamba tu hali yake iwe nzuri. Nadhani maji yako sawa, kwa hiyo unaweza ukaamka tu. Binti alikuwa anaita tu Nathan, kwani mbona huamki? Binti aliweza kushtuka akawa anaambiwa, unafanya nini? Ulifikiri nimelala hapo au sio? Unathubutuje kuniamsha mimi? Saa, kwani hapa nilipo mimi nakusumbua? Kwa hiyo ningelala hapo singeweza kuuamsha huo mwili wangu au sio? Na aliweza kutoka tu mbio kwenye chumba cha Nathan. Samahani. Baada ya usiku ule kupita, maana ni kashishi kilikuwa kimetokea na ni muda wa manjumati sasa. Binti alikuweza kumwandalia tu jamaa ili aweze kula na kushiba. Ni muda wangu sasa, kwa hiyo twende tukacheze mziki. Unaambiwa Nathan aliweza kumchukua tu Sharon na kisha kumkokota, wala hakuna redio wala sabufa lilofunguliwa. Anasema njoo tucheze. Jamani, we kaka niache, Mungu wangu. Baada ya hapo mwamba aliweza kusema, nadhani hapa nje inaniuma, kwa hiyo ngoja tu mimi nikale. Unaambiwa kwa vitendo hivi binti alikuwa akiweza tu kumshangaa mwamba, akawa anamwangalia. Binti akawa anasema ni bora tu ungeweka hapo kwenye sahani tu ili ule vizuri. Mwamba yeye ndo kwanza hata elewi, ndo kwanza ameshika paja huku na kuling'ata. Unaambiwa Nathan baada ya kumaliza tu kula aliweza kuchukua maji na kisha kuondoka zake. Unaambiwa sasa siku ya leo ni chizi alikuwa amemtembelea rafiki yake Sharon. Basi bana, Sharon aliweza kumkaribisha pale nini na nini, na kama mnavyojua tu huwa chizi huwa anapendaga kula sana. Basi aliweza kukaribishwa pale. Baada ya hapo waliweza kupiga stori nyingi sana. Baada ya hapo basi binti aliweza kunyanyuka na kwenda kumtaka tu Nathan ili aweze kupata chakula cha mchana. Ila anaenda kumwangalia anagundua kumbe Nathan hayupo. Basi aliweza kurudi chapchap akawa anamwambia, jamani, nimemwangalia kila kona ila anashangaa hata simuoni. Kwani atakuwa ameelekea wapi? Chizi, kwani hujanionea jamani? Chizi akawa anashangaa, mimi mwenyewe sielewi, nilikuwa nimekaa zangu hapa nakula, sijui chochote kinachoendelea. Ondoke tukamtafute Chizi, mimi nimeisha. Basi bana, wote waliweza kuondoka na Chizi, huko Chizi akawa amebeba tu nyama lake kisha na kulitafuna. Unaambiwa huku barabarani walipofika walikuwa wanaita Nathan, kwani uko wapi? Kwani hivi we kaka hujanionea mtu hapa hivi? Mungu wangu, Chizi, kwani wewe utakuwa umeenda wapi? Unaambiwa siku hiyo walikuwa wanamtafuta. Na bahati nzuri tunaona gari jeusi la Mr. Nkene alikuwa ameingia hapa, akawa anauliza kwani kipi kinachoendelea hapa? Nimemtafuta Nathan katika kila kona ya nyumba hata simuoni, mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananidanganya kwenye simu ya kwamba eti mtoto wangu anaendelea vizuri. Naomba mtafute mtoto wangu au la sivyo mimi nitakupeleka polisi. Hapana bosi, naomba tu nisamee. Baada ya Mr. Nkene kuambia hivyo na kuwatishia, basi waliweza kuondoka chapchapu na kisha kwenda kumtafuta. Na unaambiwa tu, yani hii kazi kwa kweli ni ngumu. Ila hapa tunamwona Nathan alikuwa amekaa katika geti, aliweza kupita barabarani na kisha waliweza kumuona Nathan. Basi chapchapu aliweza kunyanyuliwa pale, itabidi uwe imara, kwa hiyo unahitaji kusimama. Basi bana, waliweza kumnyanyua huku Nathan akawa anasema kamanda, nakusubiri. Aliweza kuingizwa kwenye gari, akawa anasema kamanda, nakusubiri. Baada ya hapo waliweza kuondoka zao tu. Baada ya kufika nyumbani, mlinzi akawa anaambiwa, kwani wewe ulienda wapi? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nimeenda toilet. Ah, Toilet ndio uende masaa mengi hivyo? Mwambie Mr. Nkene alikuwa na hasira, akamwambia toka hapa hivi nisikuone. Baada ya hapo binti aliweza kuitwa akamwambia, kwani wewe ulikuwa umelala? Yaani kwa hili lazima nikufukuzishe kazi. Bosi, naomba tu nisamee, siku nyingine litajitokeza. Maana waliweza kutishiwa pale, akaambiwa wanaweza kupelekwa polisi. Basi bana, waliweza kuomba pale radhi. Unaambiwa chizi alikuwepo akisema, bosi, naomba tusamee, njaa zitatuua. Nitawasamee kwa kitu kimoja tu. Akasema chochote kile wewe, ili mradi tu utusamee. Chochote kile atakachofanya Nathan, naomba mniambie. Baada ya hapo waliweza kusamewa. Basi bana, akaambia nyanyukeni. Akaambia yeye, yani wewe ndio tajiri bana. Na unajua tu maisha ya chizi jinsi alivyo. Basi alikuwa akiweza kumsifu tajiri pale Nkene. Haya bana, chizi akawa anasema, yani usiku huu itabidi tuwe makini. Ndio naelewa. Kwa hiyo itabidi wewe uende ukamwangalie. Baada ya hapo Shaloni aliweza kunyanyuka kisha anakwenda kumwangalia. Aliweza kufika chumbani kwa jamaa kisha akawa anaita Nathan, Nathan, kwani uko wapi? Huu ni muda wa kulala sasa. Baada ya hapo binti akawa anashika vitu vya Nathan nini na nini, unaambiwa, ila anashikashika tu hivi, akaweza kushtuka. Nathan akawa anasema, nimekuuliza swali, unafanya nini hapo? Binti akawa anajing'atang'ata tu, haelewi kipi cha kusema. Kama vile binti akawa amepatwa na machale. Akawa anasema, mbona kama vile nakuona wewe ni mzima? Nadhani kila kitu umejionea hapa nilipo naigiza. Binti aliweza kushtuka sana, akawa anasema, jamani, umeshapona sasa, ngoja nikamwambia hata anko. We unaenda wapi? Nimekwambia kaa kimya. Unaambiwa binti alikuwa anataka kupiga mpaka na makelele, ila mwamba yeye alikuwa anamzuia tu. Haya bana, basi Nathan akawa anasema, yani ni story ndefu, baba yangu na anko wangu walikuwa wanafanya kazi moja. Basi binti alikuweza kushtuka sana, akawa anamwambia usije ukapiga kelele. Na hapa ndipo tunapoonyeshwa kumbe picha la tajiri Nkene na baba yake na Nathan. Sasa huwezi kuamini bana, mwamba aliweza kula kofi kipindi hicho. Hapo ndio tunakumbushwa tu, unaambiwa tu siri ilikopo haitaki ifichuke. Unaambiwa huyu huyu tajiri Nkene alikopo anaweza kuwauza watoto wadogo nini na nini. Unaambiwa siri hii babake na Nathan alikopo akiweza kuijua. Basi mwamba aliweza kumnyoshia tu bastola, akawa anamwambia, yani wewe unathubutuje kunishika mimi bastola? Hivi unaweza kuniua mimi? Unaambiwa mambo yote yaliyokuwa yakiweza kuendelea huko, Nathan alikuwa anasikiliza tu, na yeye ndiyo shahidi aliyemuua baba yake, alikuwa akiweza kuona. Basi aliweza kuona pale tukio na kisha akaamua kukimbia. Ile walinzi wanafika tu, yeye mwamba nduki. Unaambiwa Nathan alikuwa akiweza kukimbiza huku gari, mara ghafla iliweza kutokea ajali, na hapa tunaonyeshwa Nathan alikuwepo yuko hospitalini. Nadhani kila kitu kitakuwa sana, maana huu ni ugonjwa wa trauma, yaani mtu unaweza ukawa kichaa kabisa, yaani unaweza ukapeleka kupata ukichaa. Basi bana, pale anko alikuwepo tayari ameshajiaminisha kwamba Nathan hapa kipona yeye atakuwa ni kichaa. E bana, kumbe hili ni dili, alikuwepo tayari ameshaongea na dokta, yaani amempanga ipasavyo, na huo ndio ukweli. Sasa unaambiwa binti alivyojua kugundua tu ukweli akawa anashtuka, akawa anasema Mungu wangu. Ndio hivyo, na hapa nilipo nataka nikusanye ushahidi wote, nataka huyu anko wangu nimpeleke jela. Baada ya hapo mwamba tu alikuwa anataka binti aweze kumsaidia kitu kimoja. Haya bana, na kisha baada ya hapo aliweza kumwambia rafiki yake kila kitu kilichoendelea. Binti akawa anasema wewe ni mwongo, akaambia ni kweli. Na ni asubuhi sasa na mapema, Nathan alikuwa ameshuka, akawa anasema namuona. Mwamba akawa anaigiza left right, akawa anasema hata usiigize, kila kitu anajua. Unaambiwa basi siku hiyo familia yote waliweza kukaa pale na kisha kula. Basi bana, stori ziliendelea nini na nini. Nathan akawa anasema ule mpango wetu nataka sasa tuanze, kwa hiyo itabidi tushirikiane wote wawili. Akawa anasema hivi plani A ikifeli, kwa plani B inaweza ikafanyika. Akawa anamwambia basi sawa, haina shida, mimi nadhani nitakuwa katika plani B. Sasa unaambiwa na hii ndio plani A. Mjomba aliweza kufika pale chapchapu, akawa anasema kwani kitu gani kinachoendelea hapa? Yaani hapa nilipo kichwa kinaniuma, yaani hii kazi mimi siwezi kuendelea nayo kabisa. Ila unaambiwa kwa Ali hakuweza kabisa kuvumilia. Haya bana, basi naye anko akawa anaondoka zake kwenda kutafuta hizo CCTV kamera. Asa huku kwa chizi akawa anasema kama kawaida yake, yeye mnajua kabisa ni mtu wa maombi. E Mungu, naomba nisaidie, natamani nipate utajiri, yaani niwe na mwanaume handsome kama Nathan. E Mungu, e Mungu, naomba nisaidie. Na baada ya hapo rafiki yake aliweza kuja, akawa anasema kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa hivi? Chizi akamwambia, yani hapa naendelea na maombi, kwa hiyo suni tu tutakuwa matajiri. Njoo hapa hivi tuombe wote. Basi bana, Wote wakaanza kuomba, Mungu tusaidie, naomba tufanikishe jambo letu, si unajua kabisa kabisa mimi hali yangu jinsi ilivyo. Basi waliweza kupiga maombi mengi sana.
Akawa anasema hapa nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kwa hiyo andaa silaha ili twende tukamuue, maana naona kama vile anatupeleka sana huyu mtoto. Na hapa ndipo tunapogundua kwamba tajiri Enkene ni bonge la jambazi. Sasa zigo linaturusha upande wa huku, watu walikuwa wanapigana bana. Kwani hapa kuna kitu gani kinachoendelea? Alikuwa anang'ang'ania na hizi ndio password za TV, kwa hiyo mimi nimeshamaliza, kwa hiyo acha tu mimi niondoke. Basi bana, mimi Ken alivyoona tu hizi ni password, basi alikuwa anacheka na kisha kumwacha tu mfanyakazi aondoke zake. Huku kwa mwamba anaonekana kama vile tu amejifanyisha bana. Basi bana, aliweza kumwangalia pale nini na nini, kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta umeshakipata sasa. Instant Ken aliweza kushtuka na kisha kachomoa mguu wa kuku. Nathan akawa anasema nimeshakwambia hiyo silaha yako haiwezi nifanya kitu chochote. Naona sasa unaongea kwa kujinadi, kumbe ulikuwa unatuigizia tu. Nadhani unanichezea wewe mtoto, utakuja kufa kama babako jinsi nilivyoweza kumuua. Nathan hakuwa na maneno mengi sana tu, alibaki kuita tu officer, akamwambia ndio mkuu, tunakusikiliza, uko chini ya ulinzi. Basi aliweza kukamatwa pale. Na unajua tu sheria yani ni kama msumeno, hukata huku na huku. Mwisho wa siku basi waliweza kufanikiwa. Chizi akawa anasema yani we mbaba, yani mimi nakupendaga chizi, inatosha bana, tamani pate mubaba kama wewe. Na baada ya hapo bana, waliweza kufungua shampeni huku walikuwa wakinywa, yani kwa kujipongeza. Naambiwa siku hiyo chizi alikuwa akiweza kuonyesha huo uchizi wake bana. Na hili ndio tambala letu, yani hivyo limeweza kuisha. Hakikisha umesubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.